Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mwanza imemfikisha mahakamani askari wa kikosi cha usalama barabarani mwenye namba G2595 PC Mario Malekela mwenye umri wa miaka 30 kwa kosa la matumizi ya nyaraka zenye maelezo ya uongo ili kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Mkuu wa TAKUKURU mkoani humo Ernest Makale amesema mshtakiwa huyo alitenda kosa Januari mwaka huu ambapo alitumia fomu ya makosa ya barabarani yenye namba 91822391 na 9182388 kwa madereva wawili tofauti na kujipatia kiasi cha shilingi 90,000 kinyume na kifungu cha sheria ya kupambana na rushwa.
Alisomewa mashtaka akayakana, yuko nje kwa dhamana. Mtu huyu alifanya udanganyifu wa kutumia nyaraka ambazo ni nyaraka zinazohusiana na kazi yake, ambazo zinaitwa notification. Notification hizi kama makosa ni matatu au mawili, alichokuwa anafanya ni carbon stripping. First page inaonekana makosa matatu ambayo anapewa mkosaji, lakini kwenye kumbukumbu za kitabu linaonekana kosa moja tu. Kwa hiyo anawasilisha hela kwa mhasibu zikiwa pungufu. Kama ni makosa mawili, 30,000 kulingana na uzito wa kosa zinabaki mikononi mwake. Kwa hiyo taasisi ilifanya uchunguzi kabaini ameiba hela ambazo ni za serikali akazitumia kwa matumizi yake, na ndiyo suala ambalo tumemfikisha mahakamani na tunaacha mkondo wa kisheria uchukue hatua zake.
Wakitoa maoni yao baada ya askari huyo kufikishwa mahakamani, baadhi yao wamepongeza kitendo hicho ili iwe fundisho kwa wengine, huku wengine wakiitaka taasisi hiyo kutoa elimu ya kupambana na rushwa kwenye maeneo ya pembezoni mwa mji kwa kuwa ndiko kuna waathirika wakubwa.
Tatizo la rushwa kwa watumishi bado ni kubwa, kwa sababu bado wananchi hawajaelewa jinsi tulivyokuwa tumezoea kuendelea kutoa rushwa. Si wengi sana mpaka sasa hivi ambao wameshajua wazi kabisa kwamba niende wapi ili niweze kupona na jambo hili, hususani watu ambao wanakuwa kwenye mitaa ambayo si mjini.
Maoni yangu ni kwamba sheria zipo na zifuate mkondo ili hao watu wawajibishwe. Haya mambo yamekuwa yanatokea na kujirudia mara kwa mara, na sheria kama zinaonekana hazifuatwi, basi inabidi mtu kama askari anapokea rushwa, sisi wengine tutajifunza nini kutoka kwake? Kwa maana sheria ifuate mkondo, na kama kufungwa wafungwe kabisa maisha, ili swala liweze kuisha.